Program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, I'm coming to you today concerning time.
Rafiki, ninakuja kwako kuhusiana na suala la muda.
Satan wants to interfere in God's timing.
Shetani anataka kuingilia katika muda wa Mungu,
What God prepared for you, what God purposed for you.
kile ambacho Mungu amekuandalia, kile kitu ambacho Mungu amekusudia.
Satan's plan is to divert or stop or to hinder or to push forward.
Mipango ya shetani ni kugawanya, kuzuia au kuzuia kuendelea mbele,
And that is what we are facing today.
na ndicho tunachokabiliana nacho leo.
The spirit of time.
Wakati, roho ya wakati.
We have no idea what is God's time.
Hatuna wazo ya kwamba muda wa Mungu ni upi.
We don't, the key is when we know God's purpose,
Ufunguo ni kwamba tunapolijua kusudi la Mungu ndipo tutakapojua nyakati za Mungu.
that's when we know God's time. Now, open your Bible to the book of Habakkuk, chapter 2.
Fungua Biblia yako.
Habakkuk, chapter 2.
Tufungue kitabu cha Habakuk sura ya pili.
Chapter 2, verse 1 to 3.
Habakuki sura ya pili
1 to 3. It says this, I will stand upon my watch and set me upon the tower, and will watch to see what he says will say unto me, and whatever I shall answer when I am reproved.
inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Verse 2.
Mstari wa pili.
And the Lord answered me and said, write down the vision and make it plain upon tables, and that he may run that readeth it.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Verse 3.
Mstari wa tatu.
For the vision is yet for an appointed time,
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
but at the end it shall speak and not lie.
Inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake,
Though it tarry, wait for it.
wala haitasema uongo.
But it will surely come, it will not tarry.
Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja.
Understand? Whatever the vision is, what is a vision?
Maono yoyote. Maono ni yapi?
A vision is something that what God purposed for you to do.
Maono ni kitu kile ambacho Mungu amekusudia kwako.
The moment you get that purpose, you need to recognize, you need to write it down.
Pale unapopata hilo kusudi, inabidi utambue kwamba inabidi uandike.
You may need to make it plain to understand it,
Inabidi uchukue muda kuelewa,
so that people can run with you when whoever reads it.
ili watu waweze kukimbilia na yule anayesoma.
But he says, verse 3, for the vision is yet for an appointed time.
Lakini mstari wa tatu inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Now, hear me.
Nisikilize.
This is where so many people mess up because they run before.
Hapa ndipo watu wengi wanapoharibu, kwa sababu wanakimbia kabla.
The enemy pushes them to hurry.
Ibilisi anawasukuma wawahi.
We hear his thoughts
Wanasikia mawazo yake, mawazo ya nyuma,
of our past, and we fail.
alafu tunashindwa.
We must understand the time frame of God.
Basi inabidi tuelewe wakati wa Mungu.
You know, in the Old Testament, how did God make the children of Israel in the wilderness move?
Katika Agano la Kale, Mungu aliwezeshaje wana wa Israeli kutembea jangwani?
He said, when the cloud of glory moved,
Anasema wakati wingu la utukufu likitembea, ndipo walipotembea.
then only they moved. That's how God was leading them.
Ndivyo Mungu alivyokuwa akiwaongoza.
When the cloud stopped, they stopped and they built their tents.
Na lile wingu likisimama, walisimama, wakajenga mahema yao.
And how long, I do not know.
Kwa muda gani haijulikani.
But the moment the cloud moved,
Lakini pale ambapo wingu lilitembea, na wao ilibidi wafungashe virago vyao na kuendelea na safari.
they had also to move. So here he says, until you get the time frame,
Hapa anasema mpaka utakapoufikia wakati usiondoke, kwa sababu kutoka kwako kutakuletea nje ya mtiririko, nje ya mpango.
do not move, because your moving will bring you off course. You go off, yes, the plan of God, yes. Because if they had to go before, then they're going to go off course.
Kama ilibidi waende kabla, manake wangekuwa wanaenda nje ya utaratibu.
I'm going to show you now an example of the children of Israel.
Nitakuonyesha mfano wa wana wa Israeli.
We know that everything was predestinated
Najua kwamba kila kitu kiliandaliwa kwa ajili ya urithi wao.
for their inheritance. The Bible says Jesus told them that God told them that they would inherit the promised land.
Biblia inasema kwamba Mungu aliwaambia watairithi nchi ya ahadi.
So first thing, what should we do?
Kwa jambo la kwanza tufanye nini?
Ephesians 1 verse 11
Waefeso 1,
and verse 11.
Waefeso 1:11.
I want us to read it so that we understand.
Nataka tusome ili tuweze kuelewa.
In whom we also have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
There are three things here.
Kuna vitu vitatu hapa.
In whom we have also obtained an inheritance.
Ndani yake sisi tulifanywa urithi.
Meanings we have already obtained, it's there.
Manake urithi uko pale.
Okay? Being predestinated according to the purpose of him.
Anasema tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye.
Second thing is the purpose.
Kwa hiyo jambo la pili ni kusudi.
First is the inheritance that is there.
Cha kwanza ni urithi,
But before we understand the inheritance, we need to understand the purpose.
lakini kabla ya kuelewa swala la urithi tuelewe kusudi,
Who worketh all things after the counsel of his own will.
ambaye anafanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake.
And the third thing is his will.
Kwa hiyo jambo la tatu hapa ni mapenzi yake.
That is why Jesus said, when the disciples asked them, teach us how to pray,
Ndio maana Yesu alisema wafuasi wake waliposema tufundishe namna ya kuomba, akasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni.
he said, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth exactly as it is in heaven. Think of it.
Fikiria.
He says, you got to understand the purpose.
Anasema inabidi uelewe kusudi.
You got to understand there's an inheritance for you.
Inabidi uelewe kwamba kuna urithi juu yako,
But you need to know my will.
lakini inabidi ujue mapenzi yangu.
If you don't understand my will, then your purpose will be distorted.
Kama huelewi mapenzi yangu, basi kusudi lako litaharibiwa na hutauona urithi wako.
And you will not see your inheritance. Where is your inheritance?
Sasa urithi wako uko wapi?
Open the Bibles and let's read 1 Peter 1 verse 3 and 4.
Fungua Biblia yako.
1 Peter 1, 3 and verse 4.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Okay? Where is our inheritance?
Urithi wetu uko wapi?
Our inheritance is not on earth.
Urithi wetu hauko hapa duniani.
Look what it says.
Angalia anavyosema,
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to his abundant mercy have begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead.
ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Kristo katika wafu.
Now verse 4.
Mstari wa 4.
To an inheritance incorruptible and undefiled, that faded not away, reserved in heaven for you.
Tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
Now, all these years that I have lived in Christ, I was waiting to go to heaven.
Miaka yote hii ambavyo nimeishi ndani ya Kristo, nikawa nasubiri niende mbinguni.
And suddenly one time,
Alafu wakati mmoja
around 20 years ago, God opened my eyes to see that I am right here on earth.
miaka 20 iliyopita, Mungu akafungua macho yangu kuona ya kwamba niko hapa duniani,
I have been given the right to enter the Holy of all Holies,
nimepewa haki kuingia patakatifu pa patakatifu ambapo Mungu ameweka urithi wangu.
where God set my inheritance. Before, I said, when I die, I'm going to go to heaven.
Kabla nikasema nikifa nitakwenda mbinguni, na kule mbinguni kuna urithi wangu.
And in heaven there, there's my inheritance. I don't need my inheritance in heaven.
Sihitaji urithi wangu mbinguni, ninataka urithi wangu hapa duniani.
I need my inheritance here on earth. You understand me? So here he says here, to an inheritance incorruptible.
Umenielewa? Kwa hiyo hapa anasema tupate na urithi usioharibika.
Meaning, nobody can corrupt what God said about me.
Maana yake hakuna anayeweza kuharibu Mungu alichoniambia mimi,
Nobody can defile whatever God planned about me.
wala hakuna anayeweza kutia unajisi kitu ambacho Mungu amenipangia,
And what has been said will not fade away.
na kila ambacho kimesemwa hakitanyauka.
I'll give you an example.
Nakwambia mfano,
I've met people who could do mining.
nimekutana na watu ambao wanaweza kufanya machimbo ya madini.
First, I met the people doing tanzanite mines.
Kwanza nilikutana na watu wanaochimba tanzanite,
And then I met people who do rubies.
nikakutana na watu wanaochimba madini ya ruby,
And then I met people who do gold.
nikakutana na watu wanaochimba dhahabu.
And every time I met these people,
Na kila wakati napokutana na hawa watu walikuwa wanatumia uchawi.
these people were using witchcraft.
And making people deceive them.
na kufanya
They cannot get that gold, or they cannot get the tanzanite, or they cannot get the rubies.
watu wadanganyike ya kwamba huwezi ukayapata haya madini bila kufanya uchawi.
And so they were doing witchcraft.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya uchawi.
And so when I went to this place,
Nilipokwenda katika mahali sehemu hizi,
one man of God called me and asked me to pray.
mtu mmoja akaniita na kuniambia niombe.
And I went to pray.
Nikaenda kuomba.
And the people said, no, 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 this, here is full of witchcraft.
Watu wakasema hapana, hapa pamejaa uchawi.
I told them, listen to me.
Nikaambia hebu mnisikilize.
Whatever the witchcraft can do,
Uchawi wowote unaweza kufanya.
the tanzanite that is in the ground there,
Ile Tanzanite iko chini ardhini.
or the ruby that is inside the ground,
Ruby iko kule chini.
or the gold that is in the ground, no demon can touch it.
Dhahabu ipo kule chini. Hakuna ibilisi anaweza kugusa kule.
It's there in the ground.
Ipo kule chini.
All what they do, the demonic forces, is to frustrate you, to make you give up, make you mind, make you to go in and mind,
Anachofanya zile nguvu za kipepo ni kukufanya wewe uchanganyikiwe, kufanya wewe ukate tamaa, kufanya madini yako kwenda katika mawazo,
no, into mine, to dig,
kwenda kuchimba hayo madini,
and then you don't get, and you give up.
halafu unapochimba huyapati, halafu unakata tamaa.
And they come and say, no, you need to give a sacrifice.
Sasa unachopata wazo ni kwamba watu wanakuambia huwezi kupata mpaka utoe kafara,
Because the people in this land said they have to give sacrifice.
kwa sababu watu wa eneo lile wanakuambia inabidi utoe kafara.
And if you are willing, you'll do it.
Na kama kweli uko tayari unafanya hilo kafara.
Why?
Kwa nini?
Because you don't believe that that inheritance that is in the ground can never be taken by anyone
Kwa sababu hauamini ya kwamba urithi uliopo katika eneo lile hauwezi ukachukuliwa na mtu mwingine yoyote mpaka Mungu aruhusu.
unless God allows it. Are we together?
Tuko pamoja?
I'm telling you today here, this he says here, to an inheritance incorruptible
Nakwambia leo hii, anasema tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka,
and undefiled, that faded not away, reserved in heaven for you.
uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu.
My inheritance is already in heaven.
Urithi wangu tayari uko kule mbinguni, umetunzwa kule.
It's already reserved out there. Now, Satan has blinded us to say we cannot go to heaven.
Sasa Ibilisi ametutia mpofu kusema hatuwezi kwenda mbinguni.
Who told you that?
Nani kasema hivyo?
The first thing that you need to recognize, what will hinder you from going to heaven?
Kitu cha kwanza unachotakiwa kutambua, nini kitakuzuia kwenda mbinguni?
What separated men from God
Kitu gani kinamtenga mwanadamu na Mungu?
is sin.
Ni dhambi.
But Jesus paid the price for our sin.
Lakini Yesu alilipa gharama kwa ajili ya dhambi zetu, ili kupitia damu ya Yesu
So through that blood of Jesus, now I have the right to enter the Holy of all Holies.
sasa ninayo haki ya kuingia patakatifu pa patakatifu.
Hebrews chapter 4 and verse 16.
Waebrania 4:16.
I want us to read it and see. 4 and verse 16.
4:16
It says this: let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need.
anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kuyapata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Now he says, I want you to see it. He says, let us, not one person, us, all of us,
Nataka uone hili. Anasema basi, sio mtu mmoja. Anasema sisi
with boldness.
tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri.
Where is God, that throne of grace?
Sasa
Where is the throne of grace?
wapi hiki kiti cha neema kiko wapi?
Where is it? It's in heaven.
Kiko mbinguni.
So God says, I'm giving you the right to come into the heavenlies
Mungu anasema sasa ninakupa hii haki ya kuingia katika mbingu
and stand before me, before the throne of grace.
na kusimama mbele zangu, mbele ya kiti cha neema, na chochote unachohitaji.
And whatever you need, if you need mercy, I'll give you mercy.
Kama unataka rehema, nitakupa rehema.
If you want grace to help you, I'll give it to you.
Ukitaka neema za kukusaidia, nitakupatia.
But open up Hebrews chapter 10 and verse 19.
Hebu tufungue Waebrania hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 19.
10 and verse 19. It says this: having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus.
Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
So I have the right to enter the holiest.
Kwa hiyo nina haki ya kuingia patakatifu.
I don't need to wait to die.
Sihitaji nisubiri kwanza nife alafu niende mbinguni.
Then I go to heaven. I can go now to heaven.
Ninaweza kwenda sasa.
This is what the devil is lying to many people.
Ndicho ambacho Ibilisi amedanganya watu wengi.
He's making them think
Anasema hebu fikiria, wewe utaendaje mbinguni?
How can you go to heaven? Heaven is so far.
Heaven iko huko mbali hapo hapasemekani.
How? How is it possible?
Sasa wewe unafikaje?
He says, he's lying to you so that your time to be pushed forward,
Anasema anakudanganya ili kwamba wakati wako uzidi kusukumwa mbele, ili usijue.
so that you should not know. So he changes times.
Kwa hiyo yeye anachofanya ni kubadili nyakati, anataka uteseke, lakini mara tutakapotambua
He wants you to suffer. But the moment you recognize that God has set this inheritance of yours in heaven,
ya kwamba Mungu ametenga urithi huu mbinguni, haitanyauka, ni ya kwako, jina lako limeandikwa.
it cannot fade away. It's yours. It's your name is written. So you need to know, now that I get boldness.
Kwa unatakiwa ujue kwamba sasa nina ujasiri.
He said, let us,
Anasema sasa, acha sasa sisi kwa pamoja, ina maana wewe na mimi.
we together. That means you and me. Forget about trying to make people think that only apostles, prophets, and pastors and bishops can go to heaven.
Achana na hayo mawazo ya kwamba mitume na manabii na wachungaji ndio wanaweza kwenda mbinguni.
Every person who believed in the blood of Jesus, he has the right to enter into God's throne.
Kila aaminie damu ya Yesu anayo haki ya kuingia katika kiti cha Mungu.
He has the boldness to enter.
Ana ujasiri wa kuingia wapi?
Where? The holiest.
Patakatifu.
That's what he says, the holiest.
Ndipo anavyosema patakatifu.
So you have that right.
Kwa hiyo unayo hiyo haki,
And the moment God opens your understanding,
na mara Mungu anapofungua huo uelewa wako, utakwenda na utaomba na utaweka madai
you will go and you will pray and you will put a demand for every promise that God promised.
kwa kila ahadi ambayo Mungu ameahidi utaipata.
You can receive. But Satan wants you to delay.
Lakini shetani anataka uchelewe, anataka usahau ya kwamba unayo hiyo haki ya kisheria, ni ya kwako.
He wants you to forget that you have that legal right. It's yours. When you develop this relationship of going into the throne room of God,
Utakapojenga huo uhusiano wa kupaingia patakatifu kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
I read this to you so that you may understand it.
Nimesoma hili uweze kuelewa.
Look at it again. It says here, let us therefore come boldly unto the throne of grace.
Anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo.
I like the Swahili word, confidence.
Napenda hii neno la Kiswahili linalosema ujasiri.
Confidence, you see, means you are confident you can approach the throne of grace.
Ujasiri maana yake una uhakika na ujasiri kwamba utaingia katika kiti cha neema.
You can draw and there's nobody can stop you
Utakwenda na hakuna atakayekuzuia kwenye kiti cha neema.
to the throne of grace. Can you try it today?
Je, unaweza kujaribu leo?
Try it, my friends that are watching me.
Jaribu rafiki yangu.
I'm telling you, you can get in.
Nakwambia unaweza kuingia.
And when you get in, you can talk to God yourself.
Na utakapoingia utaongea na Mungu wewe mwenyewe.
You can see His holiness.
Utauona utakatifu wake na utamwambia unachokitaka.
And you can tell Him what you want. You can ask Him, show me what is my purpose.
Utamwambia nionyeshe kusudi langu ni lipi, nionyeshe urithi wangu.
Show Him what is my inheritance. And I'm telling you, the moment you get this favor,
Na ninakwambia mara tutakapopata kibali hiki
you will change.
utabadilika.
Your life will change.
Maisha yako yatabadilika, maneno yako yatabadilisha, tabia zako zitabadilika, na kutembea kwako kutabadilika.
Your words will change. Your habits will change. Your walk will change. This is my prayer.
Haya ni maombi yangu ya kwamba kuna urithi.
There is an inheritance already laid up for you in heaven.
Urithi umekwisha kuandaliwa mbinguni.
You have to climb up.
Sasa wewe unachotakiwa ni kupanda.
Hear me.
Nisikilize, hakuna mtu atakayepanda kwa niaba yako.
Nobody is going to climb up for you. 90% of all the pastors and preachers today
90% ya wahubiri wote wa leo
will only want to give you what is seen in this world.
wanataka wakupatie kinachoonekana duniani,
But what is seen in heaven
lakini kinachoonekana mbinguni kinaweza kuonyeshwa kwako tu,
can only be shown to you. No one else. No one else.
hakuna mtu mwingine.
So what do you want? You want somebody else to pray for you?
Unataka nini? Unataka mtu mwingine akuombe?
Or will you take this step of faith today and enter into God's throne with confidence, with boldness?
Au utachukua hatua hii ya imani leo na uingie katika kiti cha neema cha Mungu ukiwa na ujasiri? Ukiwa na ujasiri, umenielewa?
You understand me? Then you see,
Halafu utaona
you have the right to receive what you are talking to God.
ya kwamba utakuwa na haki ya kupokea kile ambacho unazungumza na Mungu.
You're not praying anywhere.
Hautakwenda mahali pengine popote, hauombei kila kitu.
You're not praying to anything. You know you're praying at the throne of grace.
Unajua unaomba mbele ya kiti cha neema.
Amen.
Amen.
May God help you.
Mungu akubariki.
May God encourage you.
Mungu akutie nguvu.
May the Holy Spirit empower you to take this bold step of getting into the throne room of God and praying.
Mungu akutie nguvu na akuwezeshe kuchukua hii hatua ya ujasiri ya kuingia katika kiti cha enzi cha Mungu ukiwa unaomba.
God bless you.
Mungu akubariki.
See you tomorrow.
Tutakuona tena kesho.
Amen.
Amen.